Mama Grace, pole. My sister in law, nasema pole sana shemeji. Huyu Teddy aliingia Moi University kama mimi natoka. Ile mwaka aliingia mimi nilikuwa na graduate ya mwaka. Huyu Teddy amekuwa rafiki yangu sana wa karibu. Na Teddy wakati mimi natembea huku kila wiki niko huku. Nikija kuangalia mradi yetu ya Polytechnic hapa chini. Tulianza na Teddy akiwa na duka pale chini, akatoka pale chini akaanza ugonjwa. Nataka nishukuru huyu shemeji yetu anaitwa Maureen Aviri. Nataka niseme Mungu ameona ile kazi umefanya kwa huyu kijana yetu. Binadamu hawezi ona, lakini ile kazi umefanya kwa huyu kijana, mimi nikiona hapa, Mungu mwenyewe anajua na atakureward. Najua Teddy amekuacha na maneno kidogo, lakini Mungu apitie kwa hiyo maneno Teddy mwingine apatikane. Namna hiyo jamii. Unajua mimi ni mwanasayansi, najua kuangalia. Hata kama amekaa najua kuangalia, sababu nimefanya science. Na wewe madam, hata kama Teddy amekufa, najua roho yako ilikuwa safi sana. Kwa sababu wakati Teddy alitoka kwa duka kule chini, alikuwa na mwanamke akamwacha, na huyu akakuja wakaanza na duka hapa chini, hapa juu. Mimi nikiona, kwa sababu mimi kila siku, kila wiki napita na teremka hapa chini. Na nimeona ukipambana na biashara hapa chini, kwa sababu Teddy alikuwa mgonjwa, hawezi enda shule, ile kidogo anapata kupitia kwa walimu, alikuwa analeta mnaweka kwa biashara. Nataka nishukuru head teacher wa Ivola, sijui yako wapi. Huyo head teacher, nataka niseme Gongo Imisi, asante sana. Kwa sababu hakuna siku umevictimize Teddy kwa sababu ya ugonjwa yake. Teddy amekuwa in service na umeprotect Teddy na watu wa Kuppet. Nataka niwashukuru kwa sababu umeprotect mwalimu wenzenu, kwa sababu kuna mwalimu anaweza enda kugonjeka, wanamsimamisha kazi, anaenda anahangaikia nyumbani. Kadi ya Teddy imefanya kazi kwa Teddy mpaka ikaisha. Teddy amehangaika akitafuta mchango nini, mheshimiwa. Mimi nilikuja, nilikuwa nataka kuongea na Teddy, ananiandikia maneno kwa karatasi ama kwa message, na mimi na reply kwa message. Ama ananiandikia kwa karatasi na mimi na note, anasema sawa sawa. Akinifanyia hivyo ananiambia sawa sawa. Wewe, I wish wanawake wote wangekuwa kama wewe na roho safi na ile kazi umefanya kwa mume wako. Mungu akubariki upate Teddy, baada ya miezi 9 upate Teddy mwingine uendelee mbele. Mama, nataka nishukuru wewe ulizaa Teddy na umepambana na Teddy kimasomo ukihangaika maneno ya basari. Umekuja kwangu mara mingi ukihangaika maneno ya basari, na hata huyu kijana mwingine mdogo mwenye anafanana na Teddy, mkihangaika msomeshe watoto wenu ili wawasaidie. It is very unfortunate kupoteza kijana kama Teddy. Nimesikia uchungu kwa sababu kuanzia Saturday nimezika wakili Moi University. Nimezika engineer hapa Cheptabuk Moi University. Nimezika sasa mwalimu leo Moi University. Nasema wale mmeenda tafadhali msiniite haraka. Mimi nilipitia Moi University, mtaka kuniita kuniita. Sikawe njomba. So mimi nasema Teddy, may your soul rest in peace. Ndugu yangu, you have suffered. Na umesuffer nikiona. May your soul rest in peace. You are comrade. Nyasaye akubukuri n'umwoyo murahi odokeyo niwagana nibo babika abandu hala bisa location ila ni location ila kuragana nuba mu mucherize abuza mumbole kutanangi bangulana. Sikabe njomba. Sitaki kuchukua muda kwa sababu mimi najua huyu ndugu yangu Kolo. Kolo akiongea na amalize maneno inakuanga imekwisha. Anaweza ongea na atoke na nyinyi wote. Na Mheshimiwa Kolo, mimi nataka nitakupea muda uongee. Lakini ukitoka hapo uende uvae anti-parliamentary. Kwa sababu ukikuja hivi kwa bunge nitakufukuza. Uende uvae suti na tai ukuje kule kwa bunge utetee watu yako wa Banja ili kupitisha budget ili isaidie watu wetu. Namna hiyo jamii. Na watu wa hii sehemu sisi tunapambana. Sisi ni majirani. Kolo wako hapo juu, Mbogo wako hapa, mimi niko hapa. Tunang'ang'ana kama majirani, tunakaa pamoja, tunafanya kazi pamoja. Hata huyu Collins na Mheshimiwa Gimose wale mmeongea kwa Collins na Gimose. Msifikirie hati hawa ni maadui. Huyu ni kijana ya Mheshimiwa Gimose. Mimi ni kijana ya Mheshimiwa Gimose. Ametulea wote kama baba, si namna hivyo? Na tunafanya wote. Sasa Collins amesema mandugu zangu mimi wacheni niende kupambana na baba. Tumemwambia basi wewe tembea na Yesu, ukipambana na baba ukipata sawa sawa. Usipopata urudi, tutakujua vile ndugu yetu anakaa. Si namna hivyo jamii? Unajua pia baba ni hatari. Collins baba ni hatari, amepeleka mizigo. Hata leo amenituma hapa na sadaka ya shilingi 5,000 na juzi amepeana basi kwa shule ikaenda kutafutia mwalimu, ikaenda kuleta mwalimu.
Sasa niko pia na sadaka Mheshimiwa Kimosa. Wewe unajua tu unaenda kupiga kutoka yako hapo. Sasa ni namna hivyo namna hivyo tukienda mbele. Na wote wako kwa serikali. Huyu Collins anaimba kule two term, Kimosa anaimba two term, Odei anaimba two term na tukisonga mbele. Na mimi niliwaambia hata wale mko one term, msiogope sisi. Kama iko shida unakuja kutuona, tunang'ang'ana na wewe tunakusongesha mbele. Si namna hivyo? Kwa sababu hatuwezi ingia kwa kanisa ya PAG sisi wote. Wengine waingie Friends, wengine waingie Catholic, wengine waingie Salvation Army. Wale tuko kwa two term tuendelee kutoa sadaka yetu. Wale wako kwa one term waendelee kutoa sadaka ya kwa heshima mzuri, si namna hivyo? Alafu wakati ikifika tutahesabu sadaka. Kama sadaka yako ya one term itakuwa mingi, wewe utembee na Yesu. Kama sadaka yetu ya two term itakuwa mingi, sisi tutembee na Yesu na tuite kwa pastors wote tukae pamoja. Si itakuwa sawa sawa? Hiyo maneno nimeingiza mzuri. Mheshimiwa Collins, karibu salimie. Mimi nataka nitoe sadaka. Jana nilikuwa hapa nikapea Evelia kitu, nikapea mama kitu kwa sababu wote wamefanya kwa Teddy kazi namna hiyo. Tena leo mnikubalie nipee msichana kitu na nipee mama kitu. Inda yibure iwodabulo. Ndio si namna hiyo. Asanteni sana. Tumesema tupee baba kitu kwa ile kazi alifanya na ndio Teddy akapatikana. Haya ni sawa. Tumesikia.
Haya, haya, sasa ya Friends Church, viongozi waliokalia madhabahu na familia ambayo imefika Teddy na rafiki yangu Teddy, watu wa Gisambai, watu wa Saride na Wanahamisi, hamjambo? Hebu tusalamiane kwa heri jameni. Mimi ndio naitwa Kolo MCA wa Bani. Umesikia huyu jamaa? Mimi nimekuja kusaidiana pamoja na familia ya Teddy kwa kupoteza kijana mdogo sana. Yeye naona ni warika, alizaliwa 1994. Mimi ni wa mtu wa maiti huko. Mimi ni mkubwa kwake. Na sasa Biblia inasema, tafadhali, Biblia inasema mzazi asione akizika mtoto, si ndio? Sasa mimi nasema kwa wazazi wa Teddy, poleni sana. Nizani na mwenye kusikira na mwenye mwenye Kolo MCA wa Banja amesimama na nyinyi siku ya leo. Mimi sijakuja siasa siku ya leo. Mimi nimekuja kusaidia familia, maanake wanalia, si ndio? Nimefanya vizuri, nimefanya vizuri kuja kushikana mkono na familia pamoja na nyinyi wana Saride. Sasa sadaka yangu wakati wa harambee sikuweza kufika, lakini si nimefika siku ya leo. Ile nitaacha kwa familia, si watanunua sukari na maziwa na mkate, wala ambao wametoka safari wakunywe chai, si ndio? Na mmesema pia mzee apate kitu, si ndio? Manake hivyo alifanya hiyo kazi ingine, si ndio? Si mmesema hiyo? Kumbe wamama mnapenda hiyo? Kama mnasema mzee apate kitu, hebu nione. Sasa mimi Mama Moni nasema pole, ninakuombea uishi maisha mrefu, ulee watoto wale ambao Teddy ameacha nyuma, si ndio? Na mimi niko na sadaka yangu shilingi 15,000. Mimi nitapea mama hapo shilingi 5,000, Mama More. Nipee Mama Grace, mama ya Teddy, shilingi 5,000. Na hii imebaki hii imebaki hii, nipatie nani? Nipatie nani? Lakini atakula na mama, si ndio? Asikule na nani? Haya, watu wa Hamisi, mimi nakuja kwenu kama MCA wa Banja. Mimi nimekuwa MCA kipindi ya kwanza mwaka 2013.
Mimi naomba kufanyia Wanahamisi kazi, wana Gisambai wakiwemo, wana Chepkoei wakiwemo, wana Tambua wakiwemo, wana Shamakhokho, wana Chiru, wana Muhutu na wana Banja kwa jumla, si ndio? Na mimi wamama, mimi nakuja kwenu na nyenyekea sana, na mimi ndo ina miraa. Mimi naomba kwa unyenyekevu, Mungu akipenda ifike hiyo siku, mimi naomba kura yenu niweze kuwa mbunge wa Hamisi. Wamama, mmesikia? Na mimi huwa niko na ajenda mbili peke yake, naambia watu wangu wa Hamisi. Mimi nataka mnisikize vizuri, maanake ni dakika moja tu. Nyinyi watu wa Hamisi, kama kuna mtu anajua mbunge wa kule Kiharu anaitwa Ndindi Nyoro, wengi wenu mnamjua. Kule watoto wa Day Secondary School wanasoma bure kutoka form 1 mpaka form 4 na pesa ya CDF. Hiyo ndio mfano mimi nataka kuletea Wanahamisi, ili mtoto wa Day Secondary School hatapata basari, mimi nitalipa school fees yote. Hiyo ni ajenda, si ajenda? Nyinyi mnataka watoto wa Day Secondary School wasome bure? Kama unataka watoto wasome bure, hebu nione kwa mkono jamii. Na hayo mimi pia nimesema, hao wamama sio wafanyikazi wa serikali. Nyinyi wamama, nani analipia nyinyi SHA? Mama Grace, nani anakulipia SHA? Si hakuna. Lakini constituency zingine na wabunge wengine wanachukua pesa CDF wanalipia wale wamama hawana kazi na ambao hawajiwezi na wajane. Na mimi nimesema nikipata nafasi kama Collins Ayubu nikuwe mbunge wenu, nyinyi mkinijalia mnipe na mnisaidie nikuwe mbunge, nitaweza kulipia wale ambao hawajiwezi SHA, ili ukienda hospitali utibiwe, ukienda hospitali utibiwe. Si mnaona hiyo ni ajenda? Na nyinyi mmenisikiza vizuri. Mimi nitazidi kutembea hapa, nitawatembelea boma kwa boma, nikionana na nyinyi mundu mundu abolifukoloko MP Nyasaye koi. Haya, wewe kinanda, ngoja. Unajua huyu kinanda Teddy sasa alikuwa anatoa fungu la 10, na hii kanisa si niliwaambia Friends Church yenye nazika yeye. Kanisa wanasema hawana tithes. Wapi bishop ama pastor ama mkaratani wa kanisa la Friends of Bay? Nyinyi mnajua huyu mama? Huyu ni wa Friends Church ama huyu ni wa PAG? Ni wa Friends Church. Nikipewa pesa itafika. Kwa hivyo ngoja. Haya, sasa mimi nataka kutolea kanisa shilingi 10,000 on behalf of our beloved friend Teddy, kanisa iweke tithes shilingi 10,000 na nitakuja kuongeza ingine, si ndio? Na wanachakosa PAG, nimeona hamna mabati. Mimi nakuja kwenu on Sunday, mimi nitakushiriki hapa na nyinyi, nitaletea nyinyi mabati. Si Mungu awabariki sana.
Asante sana. Umeona maneno imekwisha hivyo. Kanisa, nataka kushukuru kwa nafasi ambayo mlitupa. Nataka nichukue yule ambaye anaendeleza program. Tuendelee. Thank you.
Shukrani kwa familia, shukrani, vote of thanks. Kuna yule ambaye atatuelekeza ama shukuru kwa siku ya leo. Familia, familia. Baba, yes. Oh yes, kijana. Asante.
Kanisa ya Friends Church Kenya, mwalimu, familia, majirani na watu wote ambao wamekuja kutushikilia wakati huu mgumu.
Tumeshukuru zaidi kwa muda wenu wa kutusaidia katika wakati huu wa majonzi. Haya, mheshimiwa, niko na ombi moja tafadhali. Raisi wabe kutiko kutura Nairobi wena kanzira ndangu yandi kashoti katika kwingilao raizi nituka mwogera nemo mkoka kwa kwasila kubasia. Tafadhali, tafadhali. Haya, tumeshukuru. Mungu awabariki, tuendelee kuwa na moyo huo.
Pastor Michael, karibu tufungie ibada ya leo.
Nichukue nafasi hii niwasalimu hamjambo. I think tunaenda kuzika wale wa familia. Tutaambatana na mwili tukutane pale kwa mlango. Alafu mengine yatakuwa kule. Wale wa kubeba mwili mtusaidie kubeba hiyo mwili hadi kwa mlango wa Teddy kule chini, alafu mengine tutafanya hapo. Mlinzi afunge. Baba, katika jina la Yesu, asanti kwa wema wako na fadhili zako. Ulianza nasi, tumefika tamati. Kila mmoja safari zao zikabarikiwe katika jina la Yesu tumeomba. Amen.
Mambo Lilian.
Familia tunawataka hapa. Wako wapi? Mama. Hakuna, tunaenda direct mpaka mlango.
Mwalimu wenye tulikuwa nao kubeba mwili. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku za upendo, siku njema, tunapotembea na mwili huu, tuongoze kutawale katika pendo la Yesu.
Tunabeba mpaka kwa mlango yake.
Ameishia kwa mchanga.
Ngoja.
That's the slogan we are here.
Bwangu wala Eh, songeni.
Wewe mtatupitisha, tutembee, kuna mwili, tutembee. Tupitisheni, kuna mwili.
We, isundile mbe.
Tunaweka wewe tupitishe please. Yaani hata sisi napigiwa na
Enza.
Iko live Facebook na YouTube, Frank wa Yesu. Frank wa Yesu. Frank wa Yesu.
Enza.
Eh.
Hiyo kitu.
Wasukume tu. Hata watu wanani.
Nafasi. Enza. Isundi kando, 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 kando. Kando.
Wakeli sundi mzira mkuzo ngawo.
Enza isunde kando.
Tusonge, tusonge, kuna mwili nyuma.
Kando, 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 tuko haraka.
Tusonge.
Kando. Kando. Kando kwa bwangu. Yes. Kando kwa bwangu, kwa bwangu. Kando, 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 tuko haraka. Sanduku ni mzito. Sanduku ni mzito kwa bwangu. Sanduku ni mzito. Kando, kando, kando. Kando, kando, sanduku ni nyuma nili.
Isunde mzira mzira. Size kidogo.
Oda mamo. Abe imbere munzira.
We size kidogo, size kidogo.
Ma iko
Hey.
Size kidogo.
nyuma.
Anza, tupe nafasi kwanza. Kando, kando, kando kwanza. Tuna maiti nyuma.
Tupitishe please. Tupitisheni please.
Nafasi.
Wetu tuko nyuma please. Hebu tupitisheni.
Unaongea.
Teddy picha mbili mara moja.
Bukula yena.
Jadi waya hizi. Na mchungizi waya. Waya.
Shukisha, shukisha.
Hebu towards nini?
Mlango wapi?
Twende paa kwa mlango. Hebu simama hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji utulivu tafadhali. Kama kawaida huwa napenda neti tunaweka asubuhi. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tutembee jinsi itatoa mwongozo. Don't need confusion. Kama hautakuwa kwa nia moja na sisi, then ujiweke kando kuliko upate lawama. Amen. Nataka tuombe. Baada ya maombi, mchungaji atasoma mstari. Toa mwili hapa, tutaweka kwa hakuna kuharibu. Kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ulimpenda Teddy na ukamweka duniani kupitia kwa tumbo ya wazazi wake. Mwana wa Mungu, imefika kikomo, roho yake iko mikononi mwako. Tumesalia na mwili wake tunapoelekeza kwa mchanga, jinsi alivyotoka kwa mchanga. Ubariki mikono zitakazobeba mwili huu na hata nasi tunasoma maandiko. Jina lako libarikiwe. Yesu, tunaomba na kusadiki.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nami nitarudi tena huko nikiwa vilevile. Kwa Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tembee tu.
Weke hapo kwa kamba.
Kwake Yesu nasimama.